Simba wamefuzu kwenye hatua ya nusu fainali ambapo wanakutana na Azam FC. Hiyo inakuwa Mzizima Dabi ya Mapinduzi Cup. Na Simba alikutana na Azam tarehe 7 Disemba 2025 kufungwa mabao 2-0. Kesho Januari 8 Simba anakutana na Azam FC katika hatua ya nusu fainali. Tuangalie mchezo huo utakuwa ni mchezo wa aina gani, licha ya Simba mwaka jana kupoteza mabao 2-0 dhidi ya Azam FC.
Mchezo utakuwa mzuri cha kwanza, lakini jambo lingine utakuwa mchezo mgumu. Tayari mechi kubwa wachezaji wana react kwa asilimia kubwa sana. Nilikwambia hapo awali kwamba Simba atakuwa anataka kupinga swala la Azam kushinda michezo miwili mfululizo, lakini pia Azam watakuwa wanataka kuendeleza ubabe kwamba wana uwezo wa kushinda michezo miwili mfululizo. Ukiangalia Azam ni moja kati ya timu nzuri ambazo unaelewa idea yao ni nini kiuchezaji. Unajua ni timu ambayo ina possess zaidi, kwa ina control games via possession based, kwamba wanamiliki sana mpira, lakini pia unagundua base yao ni back four, kuwa na viungo watatu na washambuliaji watatu. Timu inapokuwa na mpira unaelewa wata build ama kujenga mashambulizi yao kutokea nyuma. Lakini pia vile vile wanaweza kaugawa uwanja kwenye zoni tatu, kukawa kuna mstari wa kwanza kwenye build up, kukawa kuna viungo wawili wa chini ambao wanasupport ujenzi wa mashambulizi na kuendeleza, lakini kukawa kuna mstari wa viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji mmoja, au wanaweza wakaugawa uwanja kwenye mistari minne bila mpira, wanaweza kaugawa uwanja kwenye mistari mitatu kwa maana ya 4-4-2. Ni timu ambayo pia ina wachezaji wengi ambao wanaweza kukugharimu au kukuletea shida. Nimeona Jephte Kitambala ni miongoni mwa wachezaji ambao wameanza kupata fomu yao. Ameanza kupata fomu yake kwa uzuri zaidi, ni mchezaji mzuri, lakini pia Yaya Zaidi yuko pale, Sadio Kanouté, Himid Mao kwenye safu ya ulinzi. Azam amekuwa na wachezaji wazuri wakina Chilambo wapo pale, wakina Landry Zuzu yuko pale, Yoro Diaby yuko pale. Kwa nafikiri ni mechi ngumu na ni mechi nzuri sana kwa Simba. Nafikiri coach Steve ni kocha ambaye base yake ni back four, kuwa na mlinzi, mstari wa walinzi wa watu wanne, kuwa na viungo wawili, lakini kuwa na viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja, 4-2-3-1. Wanaweza kana react bila mpira kwenye muundo wa 4-4-4-2, wakapress kuanzia mstari wa juu wakaja kwenye mid block, ikawapa urahisi wa kufanya transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, na ikawapa uwezo wa kufanya transition na kutoka kwenye mid kuja kwenye low block. Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri, na kwa upande wa Simba wanao wachezaji ambao pia wana uwezo wa kuwapa mechi tafu Azam. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo hata ukigawa percentage inawezekana ukampa Azam 51% na ukawapa Simba 49% za ushindi. Yeah.
Katika mashindano haya tunaona Simba kama wameyapania hivi kuliko na msimu uliopita. Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah tayari wapo kikosini kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi yao siku ya mchezo wa kesho kukabiliana na Azam FC. Kwa mtazamo wako unavyoona, kwa upande wa Simba wanashusha tu wachezaji wale ambao walikuwa wakianza katika first half ya kwenye michezo mikubwa kama ligi ya Tanzania bara, kimataifa, wanaletwa kule kwenye mashindano, lakini msimu uliopita ilikuwa hivyo, Simba ni waliyapuuzia sana ya mashindano. Kwenye msimu huu imekuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa ikizaniwa. Nini katika mashindano haya kwa upande wa klabu ya Simba?
Unajua jambo la muhimu sio kupania kutekeleza jambo. Jambo la muhimu ni wewe kuwa smart kuelekea katika utekelezaji wa hilo jambo. Simba anatakiwa kuwa smart kweli kweli, kwa sababu kila mtu anahitaji kuchukua mashindano kwa wakati huo, na Simba sio timu ambayo ina nguvu peke yake kwenye mashindano. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina nguvu ukijumuisha na vilabu vingine kama Young Africans, Azam pamoja na Singida Black Stars. So jambo la msingi ambalo naliona unaposema wameshusha wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua, hata Azam pia ameshusha wachezaji wengi. Unanielewa?
Mashindano yaliyopita waliyapuuzia hivi, waliwachia Young Africans.
No, sio kuyapuuzia. Sijaitamani kama, yani siwezi kusema kama waliyapuuzia. Nafikiri ni plan na expectation. Una plan nini na unatarajia kupata nini? Kwenye matarajio yanaendana na aina plan uliyoiweka. Simba wenyewe walichokuwa wamekiplan ndicho ambacho walichokuwa wamekiplan na mambo ambayo wametarajia, inawezekana vitu vilikuwa vinaendana.
Mimi nawaambia watu hata kwenye Crown Sport niliwaambia kwamba squad ya ubingwa inajionyesha. Yaani kikosi ambacho kinaenda kuchukua ubingwa kinaonekana tu mwanzoni tu mwanzo wa mashindano unaona. So kwa Simba kwenye Mapinduzi iliyopita ulikuwa ukiangalia squad management yao, ulikuwa uone kama ni timu ambayo inaweza kwenda kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Unanielewa? Na ni kwa sababu walikuwa wanahofia kupeleka wachezaji wengi kwenye Mapinduzi, wanaweza ka risk baadhi ya wachezaji wakapata majeraha wakawakosa kwenye michuano kama Ligi Kuu Tanzania Bara, FA pamoja na Shirikisho.
Wamewapeleka kesho kutwa watakuwa na mchezo wa kimataifa.
Na ndio maana nimekwambia wamewapeleka this season, lengo sio kupania. Lengo ni kwamba mwalimu anahitaji wachezaji katika kipindi hiki hawafahamu. Unanielewa? Kwa hiyo ndio kipindi cha maandalizi. Huwezi kwenda kufanya maandalizi kwenye mechi ya kimataifa. Hichi ndio kipindi ambacho unatengeneza setup ya kiuchezaji na unaanza kuona sasa execution kwa wachezaji wako kwenye mechi ya Azam, unaona execution kwenye mechi ya Fufuni, and then kuelekea kwenye mechi ya kimataifa unaona execution ya wachezaji wako, lakini unajua mlipotoka na wapi mnaelekea, utekelezaji, je, graph inaongezeka, imeseize au inashuka? Unanielewa? Kwa hiyo kuwapeleka wachezaji kule sio kwamba mpania, no. Ni kwamba mwalimu amewahitaji. Unawahitaji wachezaji kwa sababu mwalimu ni mgeni, anataka kuwafahamu, anataka ajue namna gani anaweza kufanya nao kazi na timu iendelee kufanya vizuri. Yeah.
Kwa hiyo maoni yako kuhusiana na mchezo huo, utabiri wako ni upi yani?
Yaani nishatoa percentage, nimesema Azam nawapa 51%, Simba 49. Yeah.
Kwa nini Azam ana nafasi kubwa ya kushinda?
Ni timu ambayo imesettle na ni timu ambayo currently inawezekana Azam unamweka ni favorite mbele ya Simba kwa sababu alipata matokeo kwenye mchezo wa mwisho. Kwa hiyo amejiestablish kama mimi nimeshapata matokeo, why umunderrate kwenye huu mchezo?
Lakini Azam wana wachezaji ambao hawapo kambini, wapo kwenye kimataifa, wengine hawajarudi.
Haijalishi, hata Simba kuna wachezaji wapo kwenye hawajaripoti kambini. Unanielewa? Yaani nazungumzia Azam, sizungumzia, yani I mean sizungumzia wachezaji ambao wapo na ambao wapo. Nazungumzia Azam kwa sasa imetengenezaje mazingira ya kushinda mchezo? Bado naamini Azam ni timu ambayo imesettle kuliko Simba. Yeah.